Ndugu zangu wapendwa, Kristo aliyezaliwa analeta mambo ya ajabu katika ulimwengu huu na mabadiliko makubwa katika ulimwengu huu uliojaa giza. Kama tunavyosoma somo lile kutoka Isaya mlango wa 9 mstari ule wa 2, kwamba wale waliokwenda katika giza sasa nuru imewazukia. Yesu Kristo anayezaliwa katika maisha yetu analeta habari njema, habari ya kuondoka katika giza lililotanda katika ulimwengu huu. Krismasi ni tendo la mkakati wa Mungu kumwokoa mwanadamu. Mkakati wenyewe wa Mungu kumwokoa mwanadamu ni siku ya Krismasi. Wanaita incarnation, yaani Mungu aliyekuwa mbinguni sasa anabadilika kuwa mwanadamu, analeta mkakati wake yeye mwenyewe kumwokoa mwanadamu. Mwanadamu aliyepotea na kumwasi Mungu sasa anaachana na enzi hiyo ya kuingia katika majanga hayo na kumwelekea, kumgeukia Mungu. Mungu anabadilisha wakati yeye mwenyewe, kwa sababu dunia imepotoka. Mungu anakuja kuondoa giza na kuweka nuru. Ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo anapoujia ulimwengu huu anatuletea upatanisho katika eneo la kazi, katika eneo la biashara, katika familia na mahali popote tunapopita. Wakitutazama wajue tunamwamini Yesu Kristo aliyezaliwa na kutuletea upatanisho wa kweli. Na Mungu atubariki sana. Amen.